Fanya.
Mm.
Naweza nikaanza kwa mchezaji ambaye nimeenjoy kumtazama na muda wote nakuwa na tension naye akiwa anacheza na naamini kwamba anaweza akafanya kitu,
Mm. Mm. Mm.
Bwana Meddie
Kagere.
Kagere. Alikuja akiwa babu, tukiamini yani babu kwa maana alivyokuwa anatajwa kwamba bwana babu huyo hawezi akafanya kitu, haiwezekani.
Mm. Ndio hivyo hivyo, ndio hivyo. Mm.
Season yake ya kwanza bao 23 na style yake ya uchezaji naweza nikasema pia ilikuwa ni ya kitofauti sana.
Mm. Mm.
Movement zake, maeneo muhimu ambayo alikuwa anajiposition, kwa sababu Meddie tunasema kwamba ni mchezaji ambaye amejikatia kaeneo kwenye eneo lile la penalty box. Sio mzuri sana kwenye kudribble, sio mzuri sana kwenye kuifanya timu icheze pale juu, lakini mchezaji ambaye movement zake zimekuwa more direct na amekuwa anajua namna ya kujiposition.
Mm.
Alikuja wakati muhimu kwa maana kwamba kwenye investment ambayo Simba walikuwa wameifanya na akaingia kwenye engo wakamtazama kwa kile ambacho alikuwa amekifanya kule Gor Mahia, si ndio?
Mm. Mm.
Tukawa tunatazama anawezaje kuja kukifanya akija kuwa na klabu ya Simba ambayo wao walikuwa wanajitazama kwenda kwenye level nyingine ya tofauti. Season ya kwanza ambayo aliingia, kama unakumbukumbu nzuri, nafikiri ndo alikuwa alimkuta John Bocco, si ndio? Alimkuta pamoja na Emmanuel Okwi, wakatengeneza bonge moja la partnership pale juu.
Emmanuel Leo.
Nafikiri Simba ile ya kwanza ilikuwa ya Uchebe ile ambayo waenda kwenye mafanikio sasa.
Mm.
Piga mpira mwingi sana, akamaliza kama top scorer wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na wa Simba. Next season ikawa the same story.
Mm.
Ubora ule ule ambao aliweza kuonyesha as individual na akawa mchezaji wa timu, kwa maana kwamba ukitazama alikuwa akitegemewa, akapiga tena bao nyingine 20.
Mm.
Kuna engo ambayo ikaja ikatengenezwa kwamba amechoka au system ya mwalimu ilikuwa ya kocha Sven, kama una kumbukumbu nzuri.
Mhm.
Kama akawa kaanza kumtoa hivi, si ndio?
Mm.
Chris Mugalu huyo hapa kaanza kuwa introduced, kocha Gomez naye akaja, lakini kwa time ndogo ambayo Meddie alikuwa anaipata akamaliza msimu akiwa na goli 13.
Mm. Mm.
Hakuwa regular kwenye kikosi, kuna muda zilikuwa zinapita hata mechi 4 5 Meddie hajaanza.
Mm.
Anaweza katokea benchi dakika ya 70, dakika ya 60, lakini akamaliza na bao 13. Kwa hiyo nikimwangalia Meddie as individual kwenye ability ile ya kufunga magoli kwangu ni one of the best.
Mm.
Of course Kapita Tambwe alifanya kitu kikubwa sana kwenye eneo la kufunga.
Mm. Mm.
Tutataja watu kama wakina Kipre Cheche kwenye eneo la kufunga. Of course mchezaji mwingine ambaye nitamtaja hapa ni Emmanuel Okwi.
Mm. Mm.
Okwi kwenye sanaa. Msumi kazungumza vitu vingi sana.
Miaka 10 kwa hiyo Simba.
Big, big moments ambazo Okwi aliweza kufanya kitu, si ndio?
Mm, mm.
Tuliona, lakini Okwi ilikuwa pia unamuenjoy kumtazama kwenye ile sanaa yake ya kiuchezaji.
Mm.
Yaani si kama unanielewa. Yaani kama hapo tunamzungumza Messi, sio anafunga tu, lakini the guy ni talented.
Mm.
Na ndio maana Messi kwa mdogo tunasema ni gifted, kwa sababu kuna baadhi ya vitu anavifanya akiwa na mpira ambavyo ni vya tofauti sana.
Ila kwako huyo ni wa pili kwako.
Okwi ni
Mm.
Na hizo zinaitwa karibu katika show za Amos Sting.
yes.
Mfano kama ile na Al Ahly Shandri
Mm.
Yes.
ya marehemu Patrick Mutesa Mafisango, Haruna Moshi Boban.
Mafisango ya Boban.
Mm.
Okwi anatoa assist katika mchezo wa kwanza,
Mwana talent hizo.
Mm.
goli la kwanza ambalo Haruna anafunga, la pili anafunga Patrick Mutesa Mafisango, anakwenda pembeni anaanza kushangilia hivi, si
Mafisango.
Mm.
ndio? Lakini la tatu anakwenda kuionyesha tena dunia kwamba Okwi ni aina gani. Lakini pia Goza, naomba nafasi ya tano ya mchezaji wangu itampeleka kuwa ni Mrisho Alfani Ngasa.
Yaani mbona
Sawa.
Au Ngasa wa nyumbani. Kwa hiyo kwenye eneo la talent na hii tunasema ile sanaa ya kiuchezaji, Okwi ni mchezaji mwingine ambaye pia anamuorodhesha kwenye hiyo orodha yangu.
eh. Mm.
Nimemuona Chama akifanya jambo, Kamusoko akifanya jambo, lakini naomba nimpe heshima Haruna Niyonzima, Fabregas Hakizimana.
Mm. Mm. Hakizimana Fabregas. Eh.
Moja kati ya talent kubwa sana.
Watatu kaingia Yanga. Ah! Eh. Eh, kasuga.
Kwanza tulizungumza hapa kwamba kijiweni kuna muda wote tunakuwa mashabiki wa Ronaldo.
Eh, Simba mbi.
Kijiwe kizima hapo Messi haingii, au wote tunakuwa mashabiki wa Messi, si ndio?
Eh. Messi, eh.
Hapo Ronaldo haingii.
Hapo Ronaldo haingii. Eh.
Niyonzima pia naye kwenye eneo la talent, hasa uwezo wake ule tunasema ufanisi wa kupiga pass.
Mm. Mm.
Unaweza kusema kwamba kwenye staili yake ya uchezaji na utamaduni wa Yanga jinsi ambavyo ulivyo ni miongoni mwa
Mhm.